Imeanza.
Oya, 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 oya. If you didn't subscribe to this channel, please subscribe.
Subscription S.
Subscription in 1, 2, 3, 4, 5. Subscribe, subscribe to this channel.
Zablon.
Zablon Loy Show.
Usisahau.
Usipo subscribe tutakukatia simu, si ndio?
Kata simu, kata simu. Tupo
Ukitupigia tunakukatia. So, leo tuko na mwana hapa, eh?
ndio.
Kutoka 001 anajiita, eh?
No, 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 no. Toka 003 Kilifi County.
Ah, sasa kwani unabadilisha tena?
Mimi nimetoka Kilifi County.
Sasa Mombasa, kwani Mombasa ni ipi?
Mombasa ni tofauti yani.
Ni tofauti. Kwa nini zikawa
Kuna 0001 na 003, kuna 005. Umeona?
kwa 001 watu wa Mombasa, Mombasa.
Haya watu wa Mombasa yani.
Kilifi tofauti.
Kilifi ni tofauti na Lamu ni tofauti.
Kwa hiyo safi sana. At least leo nimejifunza kitu.
Na
Anajiita Alito Gustavo 14 hapo, The Hunter hapo TikTok.
The Hunter.
Kama unataka kumfuata tafadhali nenda pale umfuate kwa jina la Alito Gustavo 14 or The Hunter. Huyu jamaa ni mpambanaji na ni watu kutoka Mombasa. Nataka mjue specific watu kutoka Mombasa ni watu ambao ni wapambanaji na ni watu ambao wanatokea wana zile hali za kishombeshombe nini,
Si sana.
watu una confuse na Waarabu sio nini, niambie.
Awayemen si.
Oh, Wayemen ni nini? Sielewi. Karibu sana bro kwa channel hii.
Asante sana.
Karibu, karibu sana. Leo nataka hata viewers wako hawa wajue Alito Gustavo ni nani.
Ndio.
Alafu then wajue safari yako kutoka Mombasa, Kenya mpaka Bahrain hapa sasa hivi tunapiga hii show hapa tukiwa uko hapa Bahrain.
Ndio.
Safari yako ilikuwaje na mpaka hapa ulipofikia? Unaoneje na unaweza ambiaje watu? Na wale watu walioko chini unaweza mwambia nini? Mtu aliyeko chini sasa hivi anajiona kama vile maisha yangu yako chini, siwezi, sijajiweza nini. Unaweza mwambia nini?
Kitu cha kwanza ni kabla ya yote.
Ujitambulishe kwanza watu kujua. Alito Gustavo si jina lake la original.
Yeah, mimi jina langu bwana naitwa Ali Mahadh Abdurrahman. Mimi ni mkazi wa Malindi, sehemu nyingine inaitwa Ngomeni, kijiji cha Ngomeni.
Ndio. Ndio.
Sababu ushapata chumvi ambayo inatembea Kenya nzima hii inapatikana wapi?
Kwa kwenu Gongoni ndio nyumbani.
Gongoni, ndo nyumbani huko sasa. Ndio.
Kwa hiyo mnalima chumvi sana kule.
Chumvi sana, ni mabaharia kama wote. Na yule ambaye yani nimeanza maisha nikiwa nianza kujua maisha nikiwa niko na miaka 14. Nikijua pesa ni nini.
Pesa ni nini? Kutafuta pesa.
Pesa ni nini, kutafuta pesa nikiwa na miaka 14. Mihangaiko ni kawaida kwa mwanadamu, unaona?
Kabisa.
Kuna kupata na kuna kukosa.
Kuna kukosa.
Sawa? Na kitu cha kikubwa sana ni Mungu mweke mbele.
Mungu awe mbele.
Mungu anza awe mbele. Akishakuwa mbele Mungu, ndo mambo mengine yatakuwa nyuma na yatakuwa rahisi kwako.
Sawa.
Sawa, huwezi ukafika juu pasipo kuanza chini.
Chini siku zote lazima.
Lazima uanze chini. Unaambiwa ile ngazi yenyewe huwezi ukaanza juu washuke chini.
Utaanguka.
Lazima uanze chini ndo upande juu ufike.
Uende juu.
Sawa? Ya, mi mpaka sasa hivi nilipofikia naweza sema nashukuru tu Mungu sana. Maana si kitu rahisi.
Sawa.
Kufika nchi za Waarabu si rahisi hivyo. Kuna wenzetu wana
Na alafu kazi umeipatia nyumbani, uko nyumbani.
kazi nimeipata nikiwa nyumbani, yani hiyo siku hiyo it was my big history, yani siwezi sahau katika maisha yangu. Sijui nielezee.
Ndio maana ya hii interview, ndio maana kaza hizi interview zangu.
Okay, sawa. Yani nilikuwa nimeenda baharini siku moja.
Endelea, elezea.
Hii kazi yangu ilikuwa ni ya bahari. Nimeingia baharini usiku, tumelala the almost night, siku nzima tumelala baharini. So nilikuwa na simu ya aina kabambe hizi 1110, sina WhatsApp. Hasa tumeenda baharini usiku mzima.
Ngoja tupatie jamaa kazi hapa, endelea kupiga kazi. Umeenda baharini siku nzima?
Yeah, kwa tumeenda kuvua samaki. Lakini nilikuwa na plani, ninatamani nikiona wenzangu wanahangaika wakiwa nchi za Arabu. Kwa sababu maisha ya Kenya mpaka uwe na
Endelea bro.
maisha ya Kenya mpaka uwe na connection ndio ili upate kazi.
Ndio.
Ushaona? Mimi ni yani tulihangaika sana.
Yep.
Nilikuwa namuona ndugu yangu yuko hapa Bahrain anaitwa Amir. Yaani ndo alikuwa ananipa morale, ananiambia usichoke, usikate tamaa.
Amiri nimepatana naye jana.
Ndio yule jana ulikuwa naye.
Ananiambia usichoke bro, wewe pambana, iko siku yako itafika tu.
Mambo ita. Aha.
Kitu kilikuwa kiko mbele yangu ni sala na Mungu.
Aha.
Naenda baharini narudi, naenda baharini. Kipato cha baharini si kikubwa sana hivyo watu wanavyofikiria.
Ndio.
Utapata leo na leo leo utatumia na leo leo itaisha.
Aha.
Unajua kesho Mungu yuko. Hauna akiba utaweka.
Safi.
Ni kitu kama utapata 250 unatumia na siku hiyo ni unatumia kula, uraibu ni hapo hapo.
Alafu unaitumia siku hiyo, kesho yake unatafuta ingine.
Shaona, kwa sababu uraibu ni lazima, kwa sababu stress zenye inakuwa kichwa kinataka kifunguke, akili itulie, umeona.
Uraibu lazima. Kidogo Aha.
Lakini kuna there is a time nilishatengeneza passport yangu, nilikata tamaa.
Ulifanyia nini? Ulitupa au vipi?
No, yani nilitengeneza passport, mara ya kwanza nilijaribu, nikatuma makaratasi yangu, nikaambiwa subiri visa yako itakuja.
Alichoma. Mhm.
Nikakaa almost 4 months, visa haikuja.
Mhm.
Nikajaribu mara ya pili, hivyo hivyo ikafeli.
Mhm.
Nikachukua ile passport bana, nikasema hii kwani ni lazima gani? Kaa kwenye begi hapo, wewe potelea mbali huko, na wala siwezi kuuliza tena, acha niende zangu baharini. Yani nilikata tamaa, niende kuvua chumvi na samaki tu huko.
Uendelee kuvua chumvi. Aha.
Sasa kuna siku tumeenda baharini, sasa tunaenda usiku yani, tunalala baharini, tunarudi asubuhi.
Aha, mnarudi asubuhi.
Shaona, tumeenda, tulipofika huko nimezunguka sana mimi, nimezunguka sana kwa uvuvi, nimefika Lamu, nimefika hata Somalia.
Kwa hiyo baharia kweli, yani kuogelea si mchezo. Ehe. Mhm.
Unaona hiyo siku tulienda baharini the whole, yani usiku mzima yani tunavua samaki. Hiyo siku yani nilikuwa na furaha, sijui ilikuwa imetoka wapi, na samaki ndo wanakuja sasa.
Samaki nao waja.
Ushaona, tumevua, ikifika asubuhi tunarudi zetu, kwa sababu hakuna network huko, hakuna network.
Hakuna network. Sababu
Nimefika karibu na bandari hiyo, nimeona bandari hiyo, nikachukua simu yangu nikawasha. Nilipowasha nimeona miss call 200.
hizi koni 200.
Miss call 200, message zilikuwa hapo. Miss call ni ya watu watatu.
Alafu zote
Mmoja ni mamangu, ndugu yake mamangu, mwingine ni anti yangu, mwingine ni Amiri, ananipigia direct kutoka huku mpaka Kenya.
kutoka Bahrain. Amiri, big up sana sababu unajua utasikiliza hii interview. Big up, big up, big up sana Amiri. Wewe ni mshikaji wangu, jana tumepatana ukiwa na Kolo na nakwambia big up sababu ulimuinspire sana mshikaji. Ehe.
Sana. Nilipofungua ile, mimi mwenyewe nilishtuka, nimesema pengine kuna kifo.
Ehe.
Kwa sababu sikufikiria kama kuna usafiri huko nakuja. Nilikata tamaa na passport nimetia ndani ya begi nimesahau.
Passport uliacha, ehe. Ehe.
Nikichukua ile simu roho yangu yani ilifunguka, ikasema ngoja mwanzo. Hiyo simu nikaiweka hapo. Nikasema subiri nifike bandarini mwanzo, ndo nishike simu niangalie kuna nini na nini.
Alafu tutaangalia. Ehe.
Kwa sababu nikijiulizia nikasema jana nilikuwa na furaha usiku mzima. Na kiangalia miss call hizi zote hizi, isije fikra yangu ilikuwa ni mbovu, nafikiria vitu vibaya tu, sikufikiria kama kuna safari inakuja.
Alafu kuna safari nakuja, ehe.
Nikiingia nimeambiwa bana, safari yako hii unafaa uende medical Nairobi. Hey, medical Nairobi, sikufikiria mbele wala sikufikiria nyuma.
Mhm.
Hiyo pesa ya samaki sikutaka yani. Niliambia nipeni fare mimi.
Mpeni fare tu.
Nipeni tilieni fare mimi, sina nguo, nilivaa hizo nguo za baharini hizo, nikapanda matatu Mombasa.
Mbele. Mbele. Mombasa.
Mombasa tena ilikuwa Disemba. Hakuna usafiri. Ukienda kuuliza tikiti ya kwenda Nairobi na mbwa zimejaa.
Alafu gari, alafu gari.
Ni gari iko juu. Ukiangalia na pesa yako ulionayo, nilikuwa na pesa ni 3,000. 3,000 mimi tikiti 2,000.
Alafu labda ambia 5,000 tuseme.
Unaambiwa kwenda Nairobi 2,000. Mimi nataka niende na nirudi.
Unabaki na 1,000.
Na niko nimebaki na 1,000, matumizi nitapata wapi?
Mhm.
Nikakaa nikampigia anti yangu simu nikamuelezea. Akaniambia hakuna shida, utapata usafiri.
Mhm.
Kama kuna ndege.
Ndege tena.
Ndege, yani safari yangu sijui ilikuwa, yani nilishukuru sana, namshukuru paka sana, sana sana.
Mhm.
Mungu bwana ni mkubwa. Akanipigia simu akaniambia kuna private ndege, yani ya private inaenda Nairobi. Kwa hivyo wewe utaenda hapo uingie, watakubwaga Nairobi uende medical. Nilishika kichwa.
Kasema, he, zali, zali za mentali.
Nikasema hii safari inaanza hii, na sijawahi panda ndege maishani mwangu, ndo mara ya kwanza.
Mhm. Kwa hiyo hapo ikakubali.
Sasa hapo ikakubali, nikafika Nairobi, 3,000 ikawa mfukoni.
Kwa hiyo umebakia na 3,000 yako ile ile.
Nikafika Nairobi, nikaenda medical.
Nikaenda medical room, nikipigia auntie yangu nikamwelezea medical wanahitaji pesa fulani. Akaniambia pesa si shida. Nenda medical, si pia tunashukuru pia kuondoka Kenya uende zako kafanye kazi huko.
Ndio maana naambia watu walioko Kenya, kumbukeni hii Middle East sio kama Kenya. Hapa Middle East tunapata kakitu at least tunaweza tukasustain nyumbani, si ndio?
Ya ukakaa ukatulia. Middle East inabadilisha mtu sana.
Hata kama jua linatuchoma, tuna sweat kama vile tuko nje, lakini bado ni bora zaidi ya nyumbani.
Sana tena huku, yani ukiwa umetulia si kama kule nyumbani.
Unaweza ukasave.
Huku hakuna matumizi hivyo, yani unasema utatumia, utaenda sehemu utaharibu. Ni wewe mwenyewe kujisettle, kutulia. Ukiangalia venye ulivyokuwa Kenya na huku ni tofauti.
Ndio? Na alafu ukiweza kuji maintain mwenyewe basi inawezekana rahisi.
Unaweza kabisa sana yani. Unaweza kujipakia budget tu mwenyewe, mshahara hata kama ni mdogo, lakini budget yako ushaweka bana, kiwango changu cha kuweka kwa akaunti ni hiki na cha matumizi ni hiki.
Tuktum ni hiki. Ni hiki.
Umeona? Hata ikitokea ya wewe ni focus, sababu tumekuja kutafuta pesa.
Kwa hiyo kuwa focus.
Ukiangalia ukirudi nyumbani hauna kitu kule, mbaya atoka Arabuni yule amerudi hana kitu.
Utachekwa. Unakuwa kuangaliwa. Kumbe hata kwa unatumiaga saa zingine.
Na unawatumia, imagine unawatumia lakini hawakumbuki kama umewatumia.
Lakini wakumbuke. Okay, anti akafurahi unaondoka.
Watu walifurahi nyumbani, imagine nini, sikurudi tena huko.
Huku tena
Sikurudi, sikubeba nguo, sikubeba lolote, niliacha huko mimi. Nikasema mimi nasubiri tu tikiti hapa. Familia, hakuna familia iliyonipeleka.
Nairobi. Nairobi huko mwenyewe.
Niko nimekodishiwa, alikuwa nimekodishiwa hoteli, nimeenda. Yaani safari yangu nashukuru Mungu. Ukiwa na radhi za wazee kitu hauwezi sumbuka.
Ehe, radhi za wazee.
Ukiwa na radhi za wazazi hauwezi sumbuka maishani mwako.
Huwezi sumbuka. Mamako akishasema tu mwanangu nenda, au babako akisema mwanangu nenda.
Yaani nilipiga simu niko airport. Mimi mamangu mzazi amefariki, babangu pia amefariki.
Pole pole man.
Lakini nilimpigia Grandi simu. Nikamwambia nimepata safari, mimi naenda. Kitu cha kwanza aliniambia nini? Nashukuru sana. Kwa sababu nilikuwa nampea stress, si ubaya, nilikuwa nampea stress yani.
Alikuwa anaangalia anasema mjukuu wangu huyu.
Yeah, huyu ni mjukuu wangu, alafu nikikosa uraibu nilikuwa nasoneneka sana. Sina pesa na siwezi kwenda kumwambia Grandi nataka pesa.
Grandi nataka kiasi fulani. Labda siku samaki wa kuingia.
Na yeye mwenyewe hana mume. Ushaona? Alafu nikiangalia wadogo zangu. Yani maisha yani ni hivyo tu mtaani bana. Mimi nawaambia tu jamaa, mtu usi give up yani. Wewe kaa na swala iweke mbele.
Na radhi za wazazi ziwepo.
Na radhi za wazazi ni muhimu, ni muhimu. Hata husda ikupati.
Nawaambia prayer change things.
Ndio.
Maombi yanabadilisha vitu vingi sana.
Kila kitu sana.
Then ukurudi Nairobi, ukurudi Mombasa. Ukasubiria matokeo.
Nikasubiria matokeo mwanzo. Niliposubiria almost 2 days, nikaenda nikachukua hiyo medical. Ikabidi nitume huko sasa.
Ndio.
Nilipotuma wakaniambia mimi after 1 week. Sasa mimi nikasema hiyo 1 week niende nikaangalie wazazi ndo nipate safari nirudi.
Ndio. Ndio.
Hiyo siku nasafiri ndo nimefika Mombasa. Sijafika nyumbani huko Malindi, nimefika Mombasa ndo napigiwa simu. Naambiwa safari yako kesho.
Yaani hujafika na umeshaambiwa kesho yako.
Sijafika mimi, naambiwa safari yako kesho, tikiti nimetumiwa maji.
Kwa hiyo spidi tena kuondoka.
Ikabidi tena spidi nyingine, sina nguo, nguo nimeziacha huko nyumbani, kila kitu yani niko na slippers. Nimeenda Nairobi na slippers. Sina buti, sina kitu, nimeenda Nairobi na slippers na unajua Nairobi baridi man. Ni ilibidi tu.
Kwa sasa ndege ulipanda na slippers.
Nilipanda na slippers ndege.
Ulifika huko akisema Msambua kafika huyu Msambua. Mimi nakumbuka siko bila kucheka. Mimi nikitoka Tanzania niko na viatu vangu hapa mpaka sasa hivi nakuepogo. Zinaitwa All Star.
Ndio.
Sasa hivi ziko na miaka 12. Sawa, hizi All Star zina historia sababu nilipofika kutoka Tanzania ndivyo tu viatu nilivyokuwa navyo nikiondoka Tanzania kuja huku. Nimefika huku sina bagi. Bagi langu lile nilikuwa nalo nimekuja nalo ni bagi la mkono.
Ndio. Ndio.
Ile bagi la mkono nimefika airport. Unajua sawa airport inazungusha mizigo hivi. Ile bagi kwa bahati mbaya likashikwa na mkanda wa nani wa ile roller.
Ndio. Zile rola pale.
Ikachanika. Nguo zote zilidondoka, zote zimedondoka, dondoka, naenda kuchukua, unajua nguo za Afrika umetoka nazo Afrika. Chukua socks yenyewe kwanza, ulikanyagia udongo wa Afrika huko. Imeharibika, imechafuka na bado umekuja nayo huko Arabuni kwa watu. Nimetoka nazo pale, yule jamaa alikuwa amekuja kunichukua, aliona ataibu, ndiye aliniambia tu Mimi nikajua tu jamaa si wa Ramada, nimeona Ramada hapa.
Ndio.
Nikajua huyu ndiye alikuja kunichukua, lakini naona aibu kujionyesha kwamba kuja kumchukua mshikaji, sababu mshikaji anakuja na nguo.
Alikupa direction uende huko.
Mshikaji anakuja na nguo nimezishikilia hapa rafiki yangu. Mimi nakwambia ya maisha acha tu tutoke maisha.
Yeah, ni kila kitu bana, akishindwi.
Wewe kufika huku na ndala.
Nilifika huku, nilifika Nairobi kabla sijasafiri. Nimefika Nairobi na ndala. Hiyo ndio nikarudi Mombasa sasa. Nilipofika tu Mombasa, natumiwa tena, alikuwa anatumia simu kabambe, sina simu kubwa. Kwa sababu nilikuwa niko baharini, simu ndogo, simu kubwa iliharibika.
Ya maji nini?
Maji ya bahari, nikawa natumia simu ndogo kwa mawasiliano nyumbani. So nilipofika Mombasa, yule huyu Amiri akamtumia huyu anti yangu hiyo tikiti, visa, akaambia kila kitu tayari. Amiri akanipigia, nikabidi nimuulize, nikamwambia hii vitu ni ukweli?
Ni vitu viko sawa, mbona kama vinatokea haraka haraka sana.
Viko sawa, mbona kama mnanichanganya akili haraka? Yaani juzi tu mimi nimekuwa baharini, leo na naambia mimi nasafiri.
Alafu nimeenda Nairobi, nimefika nyumba, nimefika Kilifi.
Na nimeenda Nairobi na ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Nairobi na ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
Na kwanza ndege yenyewe umepanda kutoka Slippers.
Na nimepanda na slippers. Mombasa mpaka Nairobi na slippers mazee. Nilipofika na Mombasa, sasa ile pilika pilika ya ni utengenezewe kitu fulani uende, yani nilikuwa na hamu mimi nataka niondoke ile sehemu kwa sababu unajua nimehustle, nimezunguka, nimehangaika.
Kwa
Yani uraibu yenyewe pia, kwa sababu uliona ningekuwa nimebaki East.
Mwingi nini? East, kwa sasa hivi unga mbaya.
Ningekuwa nimebaki East. Mi pengine ningekuwa najidunga tu sindano kwa jomba.
Hapo.
Lakini Mungu bana, Mungu ndo kila kitu.
Mungu mwema.
Tunashukuru sana. Shukuru Mungu sana. Kila ukikaa lazima umshukuru Mungu.
Lazima.
Sasa nimefika hiyo na Mombasa. Nilipofika Mombasa,
Karudi tena Nairobi.
sasa hii tikiti kumbe alikuwa amenikatia mimi ya kutoka Mombasa kufika Ethiopia. Ya mimi sina simu kubwa, naambia hii tikiti mmenitumia kwa simu, mtaipataje mimi? Akaniambia nenda cyber hivi, akanielekeza, mimi ikabidi niende cyber, nikatoa tikiti, nikaambiwa kesho saa 2 airport.
Airport.
Mimi nyumbani sijaenda kuaga familia huko. Na nguo zangu ziko huko.
Ziko huko, at least nguo kiasi.
Mimi niko, at least nipeni ruhusa niende hata kama ni wiki moja nijipange. Mimi nimetoka tu baharini, unaniambia mimi safari sina kitu mfukoni, si mwenyewe sina ya kusafiria.
Lakini alhamdulillah Amiri yuko huku.
Lakini nikashukuru nikasema wacha niende bana, tutashare huko.
La, Amiri yupo, Amiri yupo.
Sasa ni hiyo siku nimepelekwa airport. Imagine si hakukuwa na familia yangu, ilikuwa ni ndugu yake mamangu na anti yangu na mumewe, watu watatu ndo walifikisha airport. Nimefika airport, sikuzunguka nyuma, hata kuambia kwa heri, ni pale pale tumeagiana. Nilipoondoka sikuzunguka nyuma mimi. Nimesema ngoja nifike kwa ndege mwanzo mpaka nihakikishe nimeingia ndani ya ndege ndo niwapigie simu.
Ndege ndio waambie niko ndani tayari. Safari yako ya kwanza hiyo lazima ufanye hivyo.
Na ukumbuke simu, sijasafiri na simu kubwa.
Kwa bado kuna ile ile kabambe.
Nimepanda ndege ni ile ile kabambe.
Kwa hiyo ukitoka
Nimefikiria mimi Amiri nitampataje huko. Sasa nikabidi nimwambie anti pale pale, bana ndege inaondoka, mwambie Amiri time fulani anisubiri airport, takuwa nimefika.
niambia Amiri. Ndio nafika. Lakini Amiri ana kopi ya tiketi, sema ni ule uoga tu.
Yeah, ni uoga tu Amiri, lakini ni mtu mwingine clean heart.
Yaani ulikuwa unaogopa kwamba anaweza asiwepo na ni yeye amekatia tiketi lazima awepo.
Imagine nimefika airport ya Ethiopia. Wanaona watu wanaandamana wanaenda, na mimi nimefuata mlolongo naenda.
Kumbe wewe si ndio ndege yako hiyo au?
Na nimefika mpaka kwenye hiyo ndege. Kule kuna madam pale kwenye wale wenye kusavu. Akaniambia hizo karatasi zako, kwa sababu aliniona mimi yani niko confused, sijui naenda wapi.
Uko confused.
Sasa akaniangalia akaniambia ndege yako sio hii.
Sio hii, rudi, subiria.
Rudi kule kule ulipotoka, subiri tena masaa mawili. Nikarudi kule. Niliporudi ikabidi sasa nibidi niulize. Naomba kuuliza si ujinga. Kitu kama hujui jifanye haujui ili ujue zaidi.
Ni bora jiulize.
Na kama haujui uliza ili uambiwe.
Sawa?
Tena usijifanyie tu kitu na wakati hujui. Ikabidi nianze kuuliza, vipi hii ni karatasi inasemaje? Hii ni ndege fulani. Kaenda, kwa sababu nikiangalia Wakenya wenzangu wako wenyewe pengine ni mwanzo wa safari kama mimi. Kisha uende ukamuulize mtu mwenyewe pia yani kama wewe, mtasaidiana vipi?
Barabara yako. Lakini unamuuliza tu, inaweza kawa na uwepo zaidi kuliko wewe.
Nilisema Hebu ngoja nikaulize hawa wenyewe. Ikabidi niende nikaulize, nikaambiwa. Nilipofika hapo airport ya Bahrain, ilikuwa mazee wakati wa baridi. Baridi sana. Na mimi nilisahau, ilikuwa Disemba na mimi sikuchukua jacket.
Ah, Disemba hiyo. Ah, Disemba.
Ilikuwa January ndo inaanza.
Una bahati rafiki yangu kuja wakati wa baridi, wenzako tunakujaga wakati wa joto. Unatoka nje unajiuliza kwani nimefika wapi?
Nilikuja wakati wa baridi, nafika nje nasikia natetemeka. Amiri, namwangalia Amiri simuoni, ikabidi niombe simu pale.
Huyu ndugu yangu mpigie simu.
Nikamwambia huyu ni ndugu yangu amekuja kunichukua, mpigieni simu. Akipigiwa simu akumbe ako nje ananisubiri. Nikashukuru ile simu ile kabambe. Nikaizima, nikaambia ndugu yangu nisamehe, umenisaidia sana. Ingia kwa bagi huko. Yaani maisha kuna kitu naambiwa never give up.
Hiyo ndio safari ya Alito Gustavo kuingia Bahrain.
Kuingia Bahrain.
Haya, umefika Bahrain.
Ndio.
Kazi yako sasa hii.
Kuhusu kazi ilikuwa nimetoka Kenya baharia.
Baharia. Alafu umefika huku barista.
Baharia. Nimefika huku naambiwa mimi ni barista, imagine. Yaani naenda tengeneza kahawa. The first day nilishuka, second day naingia kazi.
Unaambiwa tengeneza kahawa.
Nimeingia kazi sijui kusavu, sijui kuongea na customer. Nikiingia nimeambiwa, nilipoingia tu naambiwa you are always smile. Time yote smile. Nilianza hapo hapo nikamsmailia bosi.
Akamwambia huyu jamaa kumbe kazi yake kusmile.
Akaniambia ah, okay nice. Ikabidi nitulie, Amiri yuko hapo. Nikaambiwa niende nikatengeneze kahawa. Customer Amiri alikuwa hayuko na customer amekuja. Nikaambiwa niende nikatengeneze kahawa. Kahawa yenyewe ilikuwa ni Americano. Kahawa chungu hii. Kumbe mimi nikazoea kufanya zile kahawa za nyumbani.
Za nyumbani zile.
Ya, nikazoea za nyumbani,
Kuchemsha, usiniambie ulichemsha.
nikachukua sufuria imagine. Nikatia maji, alafu kuna unga wa kahawa nikachukua nikatia kwenye sufuria, nikaenda washa jiko nikawasha hapo nisubiri ati tena nibebaki na kitujio changu nasubiri kahawa ichemke, nitie kwa kikombe nikampelekee customer. Nimefika hapo mara nasikia mlango unabishwa. Mbona hutoki huko? Ah, nikitoka bosi ananiambia kahawa iko wapi? Nikamwambia iko jikoni tayari, iko baada ya dakika 2 tu.
Inakuwa tayari.
Aliniangalia almost 2 5 second. Akaniambia wewe ni mwendawazimu wewe. Are you crazy? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hii ni kahawa hii. Nikamwambia uko kwetu tunatengeneza hii. Akaniambia wewe uko analog, watu wako digital.
Digital sasa hivi.
Mashini ile pale, nenda ukatengeneze kahawa. Aima akanionyesha, nikatengeneza kahawa. Sasa nimebeba hiyo tray. Nimebeba hivi alikuwa. Nimeshikilia huku na huku. Ushaona? Hiyo kahawa iko katikati. Nimeshikilia hivi.
Inatetemeka.
Hii niaenda nao, ananiambia tray haishikwi hivyo.
Umezoea kushika samaki.
Weka mkono hivi, weka telea tray hapa upelekee customer. Nimejaribu kuweka hapa, nikaona mkono wangu kwa sababu nilikuwa na ule uoga, namfikiaje customer? Kimwangalia customer mwenyewe Mwarabu, sije pale akupigisha kizungu, unajua
Au akakuonyesha Kiarabu kwa sio Mwarabu.
Mwarabu uelewi Kiarabu, Kizungu penyewe pia ncha kubambanya bambanya. Tulikimbia shule sisi ba. Tulikimbia mashule. Ikabidi nifike nikimpea, akaniangalia, yeye mwenyewe akajua kuwa mimi ni mgeni. Akaniuliza are you new here? Nikamwambia, ananiambia welcome to Bahrain. Yani first customer ananikaribisha.
Na ile nakukaribisha, nakwambia karibu.
Yani niliingiwa na ile morali nikasema ah, basi mimi nishatoboa, maisha ndo inaanza hii poa.
Hapa nimetoboa.
Yani mpaka kesho kazi yangu ni hiyo ya kutengeneza kahawa sahihi.
Maua nini kila kitu.
Alhamdulillah, sahihi kila kitu.
Moka, espresso, cappuccino.
Kila kitu, kila kitu.
Uende master sasa.
Sahihi kila kitu. Niko sahihi nafundisha, nimefundisha almost 5 students.
Kwa hiyo tunaambia Amiri kudos kwa sababu Amiri ndiye generali.
Mi nampa saluti sana my brother, ambia
Amiri kudos sana mazee kwa kuleta hii story. Unajua hii story ina inspire. Kuna mtu aliyekuwa hapo Saudi, kuna mtu aliyeko pale Nairobi, kuna mtu aliyeko Kilifi, kuna mtu aliyeko Mombasa, kuna mtu aliyeko Machakos, aliyeko Arusha Tanzania, aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Moshi.
ndio
Anataka kusikiliza story kama hii, ajue kwamba hata kama leo wewe ni mkulima, wewe unalimaga mashamba ya watu kupata kipato, kuna siku unaweza shangaa kuna simu zinapigwa hata 200, miss call 200, upate kazi yako ile ulikuwa unahitaji, si ndio?
iko siku utapata lako. Ndio ya mkono ya
Ya mkono Sababu unajua mi ndio nataka nilete story kama hizi ili watu wajue kwamba Uwezekano upo.
Uwezekano upo.
Uwezekano upo na upo na upo na upo kabisa, ni wewe na sala zako. Muombe Mwenyezi Mungu.
Oh, don't give up.
Fanya kazi ukiwa unajua malengo yako na kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Yeah, kila kitu ni Mungu. First unamweka Mungu mbele.
Na alafu Mungu mbele.
Ndio.
Ambia wasee wa subscribe kwa channel hii sababu unajua story kama tutazileta sana tu.
We guys, usisahau kusubscribe kwa Zablon Loy Show kwa YouTube, hapo utapata interview yote hii.
Na alafu pia nataka niambie watu, lete mtu ako hapa Bahrain.
Ndio.
Kuna wasee wako hapa Bahrain na hawana kazi sasa hivi, ni wa Kenya. Ni Mkenya na una kazi, kama ni Mkenya na una kazi na uko Bahrain, kuna opportunity mingi sana. Nakupa moja ambayo ina function na iko kila mtu anafanya ambaye ana kazi na ana DL. Kama una driver license, nenda kabadilisha, ni 26 BD.5 unazanishia kama haija change. Ukishabadilisha pata driver license yako, nenda Talabat.
Unajua shida ni nini? Shida sisi wa Kenya, ukifikiria hiyo 20 BD unaipiga times 300 yani. Ngoja nikwambie Wakenya, tabia ya Wakenya hiyo ndo mtu anaona ugumu, anaipiga na ile pesa ya Kenya ile, anaona hii pesa 6,000 ni nyingi na hii ni nyingi sana.
Acha na 6,000. Sasa 6,000 kama unaweka 6,000 upate 30,000, 40,000.
Hawezi fikiria hiyo.
Kwa nini usifikirie hivyo?
Unajua si wote katika 100% lazima 20% ndo anaenda kufanya.
Na sasa nataka ni challenge hiyo 20%.
Umeona? Hiyo 20% yani
Waende pale e-government, pale pale traffic, pale pale Rifa.
ndio.
Badilisha driver license, pata driver license ya Bahrain. Nenda Talabat, apply kazi kama driver. Ukishapata kazi kama driver, nenda tafuta gari ya kukodisha, monthly 150, 120.
Ya unaingiza pesa yako.
Pata mshahara wako wa 400, toa 150 au 120, unabakisha na 280. 280 lipa 20 ya 50 ya nyumba, labda 50 ya kukula, unabakia na 180.
Ya kila kitu kinawezekana.
180 ni hela nzuri. Baada ya miezi mitatu, minne, misita, unaweza ukajinunulia kagari kako uwe unakodisha tena. Mimi kuna mshikaji wangu ambaye alikuwa ana kazi na sasa hivi anafanya Talabat na anatengeneza do.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni njia moja kwa watu ambao wana driver license. And for the guys from West Africa, if you are Nigerian, Cameroonian, I speak this one for you. This just for you. If you have a driver license from let's say Dubai, go change it, and then after you change, apply your job
Kuna swali hapa. Wanapeana gari ama ununue yako?
in Rifa, in traffic police. After you change, apply work at Talabat. After you apply work, rent a car, start job as a driver. Okay. Kwa yule mtu aliyeuliza kwamba wanapeana gari au ni yako, lazima gari iwe ni yako.
Ndio.
Gari lazima iwe yako. Ndio mpaka kwambia tafuta, ukishakuwa na driver license, nenda katafuta nini? Sehemu ya kukodisha gari kwa 120 mpaka 150.
Sasa kama sisi wengine ambao hatuna driving license lakini tunatamani kuwa na hiyo gari.
Una driver license? Sasa unatamani nenda basi darasani.
Darasa.
Unaenda darasani unajifunza, ukishapata driver license kazi ndio zile, si ndio?
Ndio.
Hata kama mtu hawezi pia, unajua ukienda nyumbani unaweza kujichukulia vacation kwenda nyumbani upate driver license ukiwa Kenya, ukirudi nayo hapo unaibadilisha tu na mambo ni swadakta, si ndio? Kwa hiyo if you didn't subscribe to this channel, those are the things all we are doing on this channel every day and every now and then.
Ndio.
Please subscribe, subscribe, and may God bless you. This is this subscription.
Subscription.
Don't forget to do subscription.
Kata simu.
Kata sim, kata sim.
Tupo site ya.
Tupo site, yeah? See you and may God bless you.
Nimesikia wanangu.
Mbarikiwe. Bro, bonyeza kwa kibatani cha red hapo juu.
Never give up.
Hiyo.
Subscription.